National team yetu tumemkabidhi Hemedi Morocco, lakini huku amekabidhiwa Bakari Shime. Timu yetu sisi hatuna ugiant kwamba tuna uwezo wa kufanya rotation ya mwalimu huku na huku akawa anafanya rotation ya kikosi. Unapotaka kujenga confidence ya mashabiki. Ya mwisho sisi tumecheza hapa ya kufuzu AFCON. Wachezaji ambao walianza kutoka nje ya ligi ya Tanzania walikuwa ni wawili, nadhani alikuwa ni Mbwana Samatta Popa, alikuwa na nani mwingine, lakini wengi walikuwa wanacheza golini. Ali Salimu, kulia alikuwa anacheza nani, Mwaikenda, kushoto kacheza Shabalala, 4 na 5 acheza Dickson Job na Ibrahim Bacca, 6 kacheza Mudasiri, namba 8 yake Faisal. Unaona wachezaji wengi walikuwa wa nyumbani, ni katika tu kurotate kikosi, lakini naamini kama unataka wachezaji wa ndani wenyewe, si tunayo best team ambayo inao uwezo wa kufanya mashindano haya na tukafanya vizuri, lakini kwa sababu mwalimu ameamua kufanya rotation na sielewi mimi, kuna kitu kinanichanganya kitu kwamba angeweza kufanya kitu aweza kumweka tena nje, lakini all in all ndo tayari tumeshatoka, hatuna namna.
Kitu gani?
Yaani imekuwa ni wiki mbaya kwetu wengine. Mechi ya jana tumepoteza na leo tunapoteza tena kwa taifa, haikuwa nzuri
Kwa amekosti timu kwa kiasi
kiasi kikubwa sana. Yaani mechi ya leo ilikuwa ni mechi yani nyeupe kwetu, tulikuwa tuna uwezo wa kushinda mechi vizuri tu bila shida. Kilichotukosti ni red card. Red card ya leo imezaa mambo mengi. Unaona timu ilirudi nyuma kutengeneza nafasi tena kwa hali ya kujiamini kukapungua, na pale pale mchezo ulipokuja kumalizika uwanja huna taa, huwezi kucheza tena dakika 30 taa, kwa sababu ndio marekebisho ya uwanja. Ilibidi tu twende kwenye mikwaju ya penalty. Mikwaju ya penalty always na kwa gaina mwenyewe ni bahati tu nasibu. Kwa hiyo tumeshatoka, lakini hatuna namna. Yaani tumekuwa na huzunika.
Mambo ya red card tunaambiwa yameanzia kwenu, mmesababisha mpaka timu ya taifa bwana umepewa red.
Sio kweli. Yanga ni Yanga, national team ni national team. Jana Yanga na alionyesha bidhaa. Hii red card ya leo uzi na red card ya jana. Sisi tumepata red card kwa Saaduni. Saaduni nafasi yake ilikuwa ni muhimu kwa sababu tulikuwa tunahitaji magoli mengine. Na ndio maana hata wakati goli limefungwa ulimuona Selemani Mwalimu kachukua mpira kakimbilia kati, wakati Ngushi anashangilia kumkumbusha kwamba tulikuwa tunahitaji magoli. Yaani benchi la ufundi lilipaswa kuwakumbusha wachezaji namna gani wanapokuwa wanahitaji mabao. Kuna muda ukifunga goli sio lazima ushangilie. Unafunga bao, unachukua mpira, unaenda kati, unaenda kuanza kutafuta goli lingine. Nafasi tulikuwa nayo kubwa sana ya dakika 90, wala tukuhitaji kufika kwenye penalty. Penalty hazinaga mwenyewe. Yaani sisi tulikuwa tunahitaji dakika 90 tumalizane nayo mechi, lakini ndio hivyo, haijawa bahati.
Nyie hamna bahati au Saaduni ndio ana bahati? Kwa sababu yeye ndio alisababisha mkapata red card na leo.
Hatujawa na bahati kama taifa, wala sio Saaduni. Hatujawa na bahati kama taifa, hatuna bahati, yaani tumekosa bahati. Inawezekana zile kauli za muda mrefu za kichwa cha mwenda wazimu kwenye mpira kwa taifa hili kama zinatutafuna bado. Yaani hatuna bahati. Tunakosa tu bahati. Hii mechi Sudani tumekosa bahati.
Pengine labda kulikuwa kuna haja ya hao masini sasa labda kuwepo kwenye
Mimi binafsi kwenye maoni yangu, mimi niliwaza mapema sana.